Afrika imejaa sehemu nzuri sana zenye kuvutia, lakini panaponukia si pengine zaidi ya kipande kidogo cha ardhi kinachonukia marashi ya karafuu. Hapa naizungumzia Zanzibar. Lakini sio tu panaponukia, bali ni kipande chenye talanta kubwa kwenye upande wa kulichezea gozi la ng'ombe, na maanisha mchezo wa soka au mpira wa miguu. Feisal Salum Abdallah aliyejulikana zaidi kama Feitoto au Failasufi alizaliwa tarehe 11 Januari mwaka 1998 katika visiwa vya Zanzibar akiwa na urefu wa mita 1.78. Feitoto ameibuka kuwa moja kati ya viungo mahiri katika mchezo wa soka Tanzania, akijulikana kwa uwezo wake wa kudhibiti mpira, pasi sahihi na uwezo wake wa kufunga mabao. Failasufi alianza safari yake ya soka katika klabu ya JKU Zanzibari mwaka 2016 na akiwa na JKU alionyesha uwezo wake mkubwa uliofanya kuvutia vilabu vingi vya soka Tanzania bara, na mwaka 2018 alijiunga na klabu ya Young Africans, moja kati ya vilabu vikongwe na vyenye mafanikio nchini Tanzania. Akiwa Young Africans alicheza hadi mwaka 2022 akifunga jumla ya mabao 32 katika kipindi hicho, na mnamo Disemba 2022 Feitoto alitangaza kuondoka Young Africans, hatua iliyochukua mjadala mkubwa katika tasnia ya soka. Na baada ya kuiaga Young Africans alionekana akicheza mechi za kirafiki na timu yake ya zamani ya JKU katika uwanja wa Mao Zedong Zanzibari. Baada ya hapo alisafiri kwenda Dubai kwa mapumziko na kutafakari kuhusu hatua zake zijazo katika mchezo wa soka au taaluma yake hiyo aliyojifunza tangu udogo wake. Baada ya miezi kadhaa ya sintofahamu kuhusu mustakabali wake, Feitoto alijiunga rasmi na klabu ya Azam FC mnamo Juni 2023 baada ya mgogoro mkubwa wa kimkataba na Young Africans kutatuliwa kwa ushirikiano wa viongozi wa klabu hizo na msaada mkubwa uliotoka kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hivyo alisaini mkataba wa miaka 3 na Azam FC kisha kuahidi kutoa mchango mkubwa katika mafanikio ya klabu hiyo. Akiwa na Azam FC, Feitoto ameendelea kung'ara kama kiungo mshambuliaji akifunga mabao 24 tangu alipojiunga na klabu hiyo, na uwezo wake wa kuchezea miguu yote miwili, pasi sahihi na uwezo wa kufunga mabao ya mbali umemfanya kuwa mchezaji wa muhimu katika kikosi cha Azam FC. Feitoto amekuwa mchezaji muhimu katika timu ya taifa Tanzania Taifa Stars na pia timu ya taifa Zanzibari. Akiwa na timu ya taifa Tanzania alianza kucheza mwaka 2018 na amefikisha mechi 45 na kufunga mabao 4 hadi Januari 2025. Na kwa upande wa Zanzibari amecheza mechi 13 na kufunga bao moja mnamo Januari 3, 2025 na akifunga bao la pekee la kwanza la Zanzibari katika ushindi wa 1-0 dhidi ya Tanzania kwenye michuano ya Kombe la Mapinduzi. Feisal Salum ameonyesha kuwa na kipaji kikubwa katika soka la Tanzania na Afrika Mashariki kwa ujumla, na safari yake kutoka JKU hadi kuwa mchezaji muhimu katika vilabu vikubwa kama Young Africans na Azam FC pamoja na mchango wake mkubwa wa timu ya taifa Tanzania na Zanzibari ni ushahidi tosha wa bidii na kujituma kwake katika mchezo wa soka. Hii ni The Reminder na mimi ni Hamisi Suleiman, hadi wakati mwingine.